Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu dada wa taifa Mange Kimambi. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi kuna balaa lake ameliamsha huko kwenda kwa Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Moja kati ya vitu ambavyo Mange anasema vimemchukiza ni kuona Simba amekuwa na roho mbaya kiasi kikubwa kiasi hicho. Na Mange akasema kwamba sasa ameanza kuelewa kile alichokisema Baraka the Prince kwamba Diamond Platnumz na mama yake ni mawakala wa shetani kwa sababu wamekuwa na roho mbaya kiasi ambacho yani unakuwa unajiuliza kwa nini wamekuwa na roho mbaya kiasi hichi. Mange kuna waraka fulani mrefu ambao ameuandika kwenda kwa Simba na familia yake na kusema, kwani ukiacha mwenzako akafika mbali au ukamwacha mwenzako akapita, ni jambo gani baya ambalo litakupata? Kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hiki? Watu wakasema kipindi kile unamtetea uliambiwa ukaona kwamba wanamuonea, sasa hivi umeiona roho mbaya yake, umeamua na wewe kuja kumkandia. Akasema kuna sehemu tunapaswa kuteteana. Kwenye swala la BET mimi nisingemwacha ndugu yangu nikaenda kutetea Mnigeria au mtu wa nchi nyingine, lakini katika hili kiukweli roho mbaya yake imejidhihirisha. Na hata kile ambacho alikisema Raisi, kama unakumbuka, walisema Simba amekuwa na tabia ambayo hapendi wenzake wafike mbali, umeona. Sasa Mange ameandika waraka ambao unakwenda kukusomea sasa hivi, alafu tatuambia kwa upande wako unachukulia hii ni roho mbaya au ni vile tu amemchukulia vibaya Diamond Platnumz katika hichi ambacho kinaenda kutokea siku ya leo. Kupitia Instagram page ya Uncle Shamte kuna ki video clip kifupi ambacho alikiposti ni cha wimbo ambao unakwenda kwa jina la Belina, wimbo wa kwake Mr Flavour featuring Fally Ipupa pamoja na Diamond Platnumz ambao unaonekana utatoka siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2021. Sasa baada ya Uncle Shamte kuposti kile kipande, Mange ni kama alichefukwa. Mange unajua kwa sasa amekuwa akimpromote sana Alikiba na ngoma yake ya Ndombolo ambayo iko featuring na wasanii wake wa Kings pale, kuna Abdu Kiba, kuna Tommy Flavour pamoja na K-Tuga. Kwa hiyo amekuwa akipromote ile ngoma, na kweli wimbo wa Alikiba umekuwa mkubwa sana. Ulianza kama kimchezo mchezo hivi, watu walikuwa hawautilii maanani, lakini promotion ya Mange pia imefanya ngoma imekuwa kubwa sana. Kwa YouTube kwa sasa ina viewers milioni 2.2 na iko namba 2 on trending, ina 1 week toka imetoka video, na ni ngoma fulani ambayo sasa hivi kila kona watu wanacheza. Kwa hiyo ni wimbo ambao unaenda unafanya vizuri. Sasa baada ya Mange kuendelea na promotion zake na Uncle Shamte kuja kuposti hicho kiclip cha Mr Flavour na Diamond Platnumz na Fally Ipupa, ndipo ambapo Mange akaandika hivi: nyimbo sio ya Dai, ila nina uhakika 100% Diamond kamuomba mwenye wimbo aiachie sasa hivi, ila sometimes Dai ana roho mbaya sana jamani, mtu ana shine all year round, kweli kumwacha na mwenzake ashine kidogo anaona atapungukiwa kitu. I'm telling you it is not a coincidence. Diamond Platnumz ndio kawaambia waachie hii nyimbo sasa hivi, na hapo ukute alikuwa na wafosi waiachie hii nyimbo toka majuzi ikawa haijamalizika. I'm so sure about this. Wimbo sio wa kwake, ila uwi watauvalia njuga kushinda mwenye wimbo wake, ili mradi tu wamuharibie Kiba. Mbona wana roho za kichawi hivi? Sasa nimeelewa maneno ya Baraka the Prince aliposema hawa ni maajenti wa shetani. Hapa ndio anaponiuzigi tu Dai. Ana roho ya kimaskini sana, always anataka kumuharibia mwenzake anapotoa big hits. Alifanya Themsing Kiba alipotoa Seduce Me. Kwanza walitaka Zuchu ndio amnyooshe Kiba, ikashindikana. Bosi akaona aingie mwenyewe ulingoni. Hicho ndicho ambacho Mange alikiandika. Anasema kwamba huu wimbo ambao Uncle Shamte ameupost, kwa sababu mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajapost kwenye Instagram page yake. Huu wimbo ambao ameupost Uncle Shamte, ambaye ametoa yani nguvu kubwa na anakaa anang'ang'ania utoke, ni Diamond Platnumz. Wimbo ni wa Mr Flavour featuring Fally Ipupa pamoja na Diamond Platnumz. Lakini Simba inaonekana amemforce Mr Flavour, achia dude, achia dude, ili mradi tu Kiba asiweze kutrend kama ambavyo alikuwa akitrend. Ndicho ambacho Mange amekiandika. Anasema Diamond Platnumz ana roho mbaya, yani ana shine mwaka mzima, lakini bado anatamani hata huu muda mfupi ambao mwenzake, kwa sababu Alikiba anatoa ngoma moja kwa mwaka mmoja. Yani Ali hapo tu Ametoa ngoma ambazo anashirikishwa. Kwa hiyo anasema kwamba yani kuona sasa mwenzake ametoa wimbo, yani aache wimbo wa mwenzie utembee, anaona kama vile ataumia, sijui atafanyaje, umeona. Anasema hiyo ni roho mbaya. Yani hiyo ni roho mbaya. Kwa nini asimwachie mwenzie akatoa ngoma ikaweza kushine, ngoma ikaweza kutembea? Hicho ndicho ambacho anakimaanisha. Na anasema hapo ndipo ambapo ameanza kuelewa maneno ya Baraka the Prince pale aliposema kwamba Diamond Platnumz na mama yake wana roho za kichawi, ni mawakala wa shetani. Kwa hiyo Mange anaunga mkono. Najua utakuwa unakumbuka kile ambacho alikieleza Baraka the Prince baada ya ile video ya yule binti ambaye ilisemekana alifanyiwa vitendo vya kikatili vya kinyama na Mama Dangote. Ni binti ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa ndani pale kwa Mama Dangote. Sasa inasemekana aliiba simu ya mtoto wa Esma. Baada ya kuiba simu ya mtoto wa Esma na akaa ametoka nayo nje kwenda nayo kutembea nayo huko, kuna vibaka ambao walimkwapua, kwa akawa anaogopa kurejea nyumbani. Baada ya hapo ndio inasemekana kwamba eti Mama Dangote alituma watu wakamfanyia vitendo vya ukatili. Kwa mujibu wa binti, anasema alitaka kubakwa, ndipo ambapo mashuhuda na wasamaria wema wakawa wamemsaidia. Sasa baada ya ile clip kusambaa, Baraka the Prince akaja akatoa maneno makali, akasema Diamond Platnumz na mama yake wana roho mbaya, ni mawakala wa shetani, sijui nini, maneno fulani mazito sana ambayo Baraka aliandika kupitia Instagram page yake, mpaka watu wakawa wanamshangaa kwamba amepatwa na nini, mbona anaanza kuandikia watu maneno mazito mazito, hata kama ni ile video kaiona, ana ukweli na uhakika kiasi gani Mama Dangote ndo kafanya vile, huwezi kujua kwa sababu ni upande mmoja uliosikika, na siku zote kila msema peke huonekana mshindi. Sasa kile alichokieleza Baraka ndio Mange anasema anaenda anakiamini. Kwa nini Diamond Platnumz anamfanyia hivi Kiba? Hataki mwenzake ashine hata kidogo, kwa sababu yeye ameshine mwaka mzima. Mtu akushine tu hata wiki hii moja sijui nini, anaona kama kazi. Mange amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamemsupport Kiba sana katika ngoma yake ya Ndombolo, moja kati ya ngoma ambayo kwa sasa hivi imekuwa trending, kila mmoja anaicheza. Ukienda huko TikTok ndo usiseme, mpaka Kiba amekuwa namba 1 on trending. Na Mange alimsifia pia siku ya jana, akasema umefanya kitu kikubwa sana, na akawaambia Watanzania tusifie vya nyumbani, kwa sababu Alikiba kuwa namba 1 on trending kwa TikTok waga haishikwi na Watanzania. Namba 1 on trending kwa TikTok imekuwa ikishikwa na watu huko, anasema kina Drake sijui kina nani. Sasa Ali kushika ni amevunja rekodi, na akasema Ali ndiye mtu ambaye anaanzaga kuvunja rekodi kama ambavyo alivunja rekodi kwa masaa 24 kufikisha views milioni 1 kipindi kile cha Seduce Me. Anasema ndio wengine wamekuja kufuata kuvunja rekodi. Kwa hiyo hata kwa TikTok watu waweke akiba ya maneno. Siku msanii wao sijui Diamond Platnumz sijui nani akija kuvunja rekodi kwa TikTok, basi wajue hajaivunja yeye, aliyeanza ni Alikiba. Kwa hiyo Mange sasa hivi amerejesha ule utimu wake na kuendelea kumsupport Ali katika kile ambacho Ali anakifanya, lakini amemshutumu Diamond Platnumz na kusema ana roho mbaya, ana roho ya kichawi, aache roho mbaya hiyo. Anasema ndo maana hata kipindi kile watu walikuwa wanakusema mimi nang'ang'ana na wewe tu, lakini wewe una roho mbaya. Kwani usimwache mwenzako naye afike mbali? Unaenda kumwambia mtu toa wimbo, toa wimbo, ili mradi tu mwenzako asisogee. Hiyo ni roho ya kichawi. Umekuwa kama vile wakala wa shetani. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao. Wewe pia una mtazamo wako, unaweza kutupa mtazamo wako ukatuambia hichi ambacho Mange Kimambi amekiandika na kile ambacho kinaenda kutokea leo katika hiyo ngoma ambayo inaenda kuachiwa. Mtazamo wako uko wapi? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao umeendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, tukuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
MK.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.